Taarifa njema katika mashindano ya Jumuiya ya Madola yanayoendelea kutimua vumbi huko Birmingham nchini Uingereza ni kwamba bondia Mtanzania Yusuf Changalawe ameshinda kwa pointi dhidi ya Corinne Richardson kutoka visiwa vya Anguilla na kuingia katika hatua ya robo fainali katika uzani wa light heavyweight kilo 75 na kilo 80. Yusuf Changalawe ni bondia wa pili kupanda ulingoni katika michuano hiyo ya Jumuiya ya Madola mara baada ya mwenzao Alex Isinde yeye kupoteza katika pambano lake la light welterweight kwa pointi dhidi ya bondia Raini wa Antigua. Siku ya kesho pia kutakuwa na pambano kwa bondia Mtanzania Kasim Selemani Mbundwike, yeye atakutana na mshindi kati ya bondia wa Cook Island pamoja na Cyprus watakaocheza katika pambano lao la light heavyweight. Mabondia hao kutoka nchini Tanzania kama wakishinda katika mapambano yao wataingia nusu fainali na kujihakikishia angalau medali ya shaba kama sio fedha au ya dhahabu endapo wataingia fainali. Katika mashindano hayo ya Jumuiya ya Madola, kumbuka Mtanzania Alphonce Felix Simbu yeye alishinda medali ya fedha katika mbio za marathon za kilomita 42, wakati wanariadha wa mbio fupi na za kati wa Tanzania wao wakijiandaa kwa ajili ya michezo yao na mbio zao za kesho jijini Birmingham siku ya tarehe 2, watakuwa wanajitupa katika kusaka nafasi ya angalau pia kurudi na medali nyingine hapa Tanzania. Atakayefungua dimba katika riadha ni Winifrida Filipo Mkenji katika mbio fupi, ambapo atachuana katika raundi ya kwanza mbio za mita 100 kwa wanawake. Lakini kwa upande wa wanaume, keti ya kwanza ya riadha kwa wanaume itatupwa na kijana Joseph Panga ambaye atashiriki katika michuano ya mita 10,000 siku hiyo ya kesho Jumanne, na akishinda anaingia nusu fainali kuwania medali ya dhahabu, fedha au shaba. Lakini ratiba ya wanariadha wa Tanzania wa kiume waliobaki ni Josephat Joshua Gesomo mita 5,000 na 10,000, Andrew Boniface Robi mita 400 na 800 na Faraja Razaro Damas mita 1500 na mita 5,000 itajulikana siku inayofuata. Lakini ndio hivyo, 1news Tz tukisema hongera kwa bondia Yusuf Changalawe ambaye yeye ameshinda kwa pointi dhidi ya bondia Courtney Richardson kutoka visiwa vya Anguilla na kufanikiwa bondia huyu Mtanzania kuingia katika hatua ya robo fainali katika udhani wa light heavyweight kilo 75 na kilo 80. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa nikukwambie tu msikilizaji, tunapatikana katika Facebook, Instagram na Twitter. Tafuta 1news Tz. Pia usisahau kutembelea blog yetu ya 1news Tz.